Ndio shida zenu wa Bongo. Sasa mimi nimekutafuta vizuri tu, nimekusalimia vizuri, tuongee, tuzungumze, wangalie jinsi gani ya kunisaidia katika hilo, unaanza kunitambia. Sasa unanitambia vitu gani? Kwanza wewe mwenyewe unaonekana mshamba, ndio maana mtoto wa kiume unavaa dera. Ah, sister. Nakusalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee. Kulikoni tena?
Kuhusu nini?
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ehe, hivyo viatu, hilo suruali, shati umetoa wapi? Tena unakumbuka kabisa nilikuambia na nikakusisitiza, mimi habari zako hizo mimi sitaki. Kama umeshaanza kuingiza kwenye mambo mengine mengine tena njia za panya, mimi sitaki. Kesi yako tu hiyo nyingine bado haijaisha, ninayo, uko napambana nayo. Uniingize kwenye kesi nyingine? Hapana, mdogo wangu, sitaki.
Niko njema bana. Sasa mimi nipo mtaani bana.
Haya. Wewe nenda, si tupo ndani.
Alafu sasa sikiza. Tafadhali naomba sufuria yangu la uji nilikute. Leo zamu yangu kukomba sufuria. Kwa hiyo sijui maswala nakuja nakuta sijui sufuria umempa Doli, kwa kweli leo tutaelewana. Doli, sufuria yangu nilikute, sawa?
Sufuria yako utalikuta. Yaani unapenda kula, ndio maana mwili wako hata unavyonenepa nenepa kiasala sala tu.
Kwani umeniita?
Samahani blaza, nimekuita hapa ili tufahamiane. Nafikiri unijui ila mimi nakufahamu. Ila ningependa nikukwambia.
Aha. Oh, sister. Dada. Mambo. Kama utajali unaweza ukanipa hata dakika yako moja nikakutongoza tu haraka haraka. Subiri kidogo, subiri. Halo? Nilipe tu kwa namba hii, si milioni 100 nayokudai? Nilipe Sawa, hapo kisha na wale wazungu niliwakopeshaga sijui wapi wapi kuna wao walipe. Wazungu wale na wale dola nyingi sana walipe. Hela zangu nataka zote nizipate, hela zangu zote nizipate. Sawa, sawa, sawa. Makusanyo yote ya milioni 700 sijui ambazo inabidi ziingie kwa siku zote nizipate, zote nizipate leo leo, kwa sababu nataka nizitumie tu, kwa sababu unaona zinakaa kwa watu sana. Nataka nizitumie. Ah, kuzitumia naye atapatikana tu, kwani mimi na wasiwasi. Sawa, sawa. Ah, ulikuwa unataka kuondoka, sawa?
Hamna. Nimesimama hapa na kusubiri wewe. Umenisimamisha.
Kwa hiyo nikutongoze au?
Ndio, niko tayari.
Sawa. Sasa bana, mimi nikwambie kwamba Mungu kakupa chura, kakupa shepu, nyuma chura, mambo yetu, I love you.
I love you.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda.
Nimekumisi hatari.
Na umenisusa sana sana.
Shoga yangu, mihangaiko tu ya hapa na pale. Nikasema leo nije nikutembelee.
Alafu napendeza ndugu yangu.
Kawaida yangu shoga yangu. Huyo bwana nilompata. Hatari.
Mambo yako sio hayapoi.
Umeona?
Hayapoi kabisa.
Ali dada hilo. Lisi.
Karibu. Ndo kwanza tunalichambua.
Sasa mimi naondoka.
Wewe basi unaenda wapi? Hebu njoo nikutambulishe shoga yangu huyu. Njoo nikutambulishe. Sasa unaondokaje? Ndugu yangu. Huyu hapa ni mdogo wangu. Ametoka kule kijiji nani mjini huko. Nikamwambia alikuwa maisha yameshampiga mpaka analala mitaloni. Nikamwambia upate shida kwa nini? Mimi nipo. Njoo, tukipata 200 tutakula, tukikosa tutalala, lakini tuwe nyumbani, mradi tuna nyumba hapo, sio mbaya.
Hebu ngoja kwanza shoga yangu. Unasema ni ndugu yako?
Mdogo wangu kabisa.
Huyu si ndo nimekutana naye hapo njiani sasa hivi wakati nakuja kwako. Oh, samani, nimekupenda, nataka niwe na wewe, naomba namba ya simu. Hapa nilipo mimi nina hela kama zote na nina magari, nataka twende mjini. Shoga yangu nikampa namba. Si hapa ni namba yake jamani. Kumbe ndugu yako?
Mdogo wangu kabisa.
Leo yamenikuta. Kweli leo nimeingia cha kike.
Alafu uliniambia maana tulivyoachana pale uliniambia nikutunzie sufuria lako la uji. Nimekutunzia lipo mule ndani. Nenda ukalikombe.
Njoni basi kwanza niwaulize bwana. Vipi? Nyie ni wenyeji wa mtaa huu, si ndio? Mnamjua Bi Mtawa?
Mkuu, kuna taarifa nimekuletea. Kuna kijana anakutafuta, lakini nikimtazama kwa jicho la kitaalamu ni wa kawaida tu. Ndiyo mkuu, ni wa kawaida tu. Sawa, nitakupa taarifa zaidi. Sawa mkuu.
Ah, brother. Kumbe wewe ni mwenyeji wa mtaa huu.
Alafu acha shobo. Sio kushobokea watu ambao hawajui, sawa? Alafu sikia. Inaonekana wewe ni mgeni wa huu mtaa, si ndio? Sasa acha kufuatia mambo ya watu. Utapotea.
Kivipi brother? Mbona sikuelewi? Alafu mimi tangu nimekuja kwenye huu mtaa sijawahi kumfuatia mtu yeyote. Mimi niko busy tu na harakati zangu. Sasa mimi nimekosea wapi hapa?
Bi Mtawa.
Brother. Unafahamiana na Bi Mtawa?
Na ndio maana nikakwambia acha kufuatia mambo usiyoyajua.
Lakini mimi Bi Mtawa simtafuti kwa nia mbaya. Nataka nizungumze naye kuhusiana na mjukuu wake. Mimi na mjukuu wake tunapendana, tulionana tukazungumza. Akanipenda nikampenda. Ndio hilo tu ndio nataka nizungumze naye.
Mjukuu wake? Unamfahamu wewe mjukuu wake? Unamjua jina lake?
Hapana, hakuniambia.
Mjukuu wake ndio mimi sasa.
Lakini yeye ni wa kike kaka.
Shida yako ndio hiyo. Unaeleza ukweli hutaki kuamini. Kijana, angalia maisha yako. Utapotea.
Ndio shida zenu wa Bongo. Sasa mimi nimekutafuta vizuri tu, nimekusalimia vizuri, tuongee tuzungumze, wangalie jinsi gani ya kunisaidia katika hilo, unaanza kunitambia. Sasa unanitambia vitu gani? Kwanza wewe mwenyewe unaonekana mshamba, ndio maana mtoto wa kiume unavaa dera.